العقيدة الصحيحة هي الأصل الذي يبنى عليه الدين. Itikadi sahihi ndiyo msingi ambao hujengewa juu yake dini ya Muislamu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439، katika darsa ya risala al-usul as-sitta lilimam al-mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulikuwa tumeanza kusoma msingi wa tano katika misingi aliyoorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, bayanu Allah subhanahu wa ta'ala li awliya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kubainisha mawalii wake, vipenzi vyake ambao wako chini ya ulinzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasoma maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ingawa hatukumalizia pale aliponukuu kutoka katika kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan. Na hapa akanukuu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah maneno mazuri ya Sheikh al-Islam katika kitabu tulichokiashiria sasa hivi. Maneno haya yatamsaidia sana Muislamu lau kama atayafahamu, kujua kutofautisha baina ya mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala na mawalii wa shetani, kwa sababu asiyejua kupambanua baina ya mawalii wa Allah na mawalii wa shetani, huenda mawalii wa shetani akawaita ni mawalii wa Allah na mawalii wa Allah akawaita ni walii wa shetani. Na hii ndio hasil katika mujtamaa. Utakuta watu ni auliya shaitan, lakini wakanasibishwa kuwa ni auliya urrahman, na auliya urrahman wakanasibishwa kuwa ni auliya ash-shaitan, kama kilivyo kilio cha Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala katika msingi huu. Qala Shaykh al-Islam rahimahullah: وقد بين سبحانه في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أن لله أولياء من الناس. Mebainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mawalii wake miongoni mwa watu, ana vipenzi vyake miongoni mwa watu. Walishaitani awliya, na shetani pia ana vipenzi vyake, ana mawalii wake. Fafarraqa baina awliyai arrahmani wa awliyai shaitan, Allah akatofautisha baina ya mawalii wa Allah na mawalii wa shaitan. Faqala ta'ala: ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hivyo wale mawalii wa Allah ambao hawatakuwa na hofu wala huzuni ni wale walioamini wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, ni yao wao bishara njema hapa duniani na kesho akhirah. La tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzul azim.
Katika hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mawalii wake, vipenzi vyake. Wa dhakara awliya ash-shaytan, na katika kitabu chake akataja mawalii wa shaytani. Faqala ta'ala fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Akatuamrisha tunaposoma Qur'an tujilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shaytan. Innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu. Wale wanaomfanya shaytani ndio kipenzi wao, ndio rafiki wao wa karibu, hao ndio shaytani ana nguvu juu yao. Walladhina hum bihi mushrikun. Kwa hivyo hapa katika hizi aya za Suratul Nahl Allah akabainisha kuwa hivi kweli kuna watu ambao ni mawali wa nani? Wa shetani. Kama vile kuna watu ambao ni mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wapo katika watu ambao ni mawali wa shetani, wal billah. Fayajibu an yufarraqa baina haula'i wa haula kama farraqa Allah wa rasuluhu bainahuma, yani bihaythu la yashtabihan, bihaythu la yakunu ولي الشيطان معدودا من أولياء الرحمن، وبحيث لا يكون ولي الرحمن متهما بأنه من أولياء الشيطان. Lazima kupambanuliwe, wajulikane hawa ni mawali wa Allah na hawa ni mawali wa shetani. Isije mawali wa shetani wakaitwa ni mawali wa Allah, na mawali wa Allah wakatuhumiwa kuwa ni mawali wa shetani. Fa awliya'u Allahi humul mu'minuna almuttaqun, mawali wa Allah ni waumini wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa humul ladhina amanu bihi wa walawhu fa ahabbu ma yuhibbu wa abghadhu ma yubghidhu, na wao ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakampenda kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wakapenda kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, wakachukia anachokichukia. Waradhu bima yarda wasakhitu bima yaskhatu, wakaridhia anachokiridhia Allah na kukasirikia kile anachokasirikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amaru bima ya'muru wa nahaw amma naha wa a'taw man yuhibbu an yu'ta wa mana'u man yuhibbu an yumna', wakawa ni wenye kuamrisha yale ambayo Allah ameamrisha na kukataza aliyoyakataza, wakampa yule ambaye Allah apendelea apewe, na wakamnyima yule ambaye Allah apendelea anyimwe asipewe. Fala yakunu waliyan lillahi illa man amana bihi wa bima jaa bihi wattaba'ahu batinan wa zahiran. Hawi mtu ni wali wa Allah, kipenzi wa Allah, isipokuwa yule aliyeamini, alimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala, akafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri yake na ndani ya moyo wake. Waman idda'a mahabbata Allah wa wilayatahu wa huwa la yatba'uhu au wa huwa lam yutbi'uhu ay ar-rasul sallallahu alayhi wasallam falaysa min awliya'i Allah. Ama anayedai kumpenda Allah, anayedai kuwa yeye ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na huku hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu si katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal man khalafahu kana min a'da'i llahi wa awliya ash-shaytan, bali mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja atakuwa ni katika maadui wa Allah na kipenzi kwa mashaitani. Qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kwa hivyo ili upate kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni umfuate nani? Umfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa akaendelea kusema Sheikhul Islam, fannasu mutafadiluna fi wilayati Allah azza wa jalla bihasbi tafadhulihim fil imani wattaqwa, Watu wako tofauti katika kuwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala na mawali wa Allah kulingana na wanavyotofautiana katika imani zao na uchamungu. Bimaana kila ukiwa na imani zaidi na ukimcha Allah zaidi, basi wewe fadhila yako mbele ya Allah ni kubwa zaidi, na wewe ni kipenzi zaidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule ambaye ana upungufu katika uchamungu na katika imani. Wakadhalika yatafadhaluna fi adawati llahi bihasabi tafadhulihim fi al-kufri wan-nifaq. Kadhalika watafautiana watu katika uadui wao dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na ukafiri wao na unafiki wao. Kafiri katika ahlul kitab si sawa sawa na kafiri yule anayeabudu sanamu ambaye hana dini kabisa. Pamoja na kwa wote nani makafiri, lakini watafautiana kulingana na kufuru zao. Wa awliya'u Allahi ala tabaqatayn, mawali wa Allah wako katika matabaka mawili: sabiquna muqarrabun wa ashabu yaminin muqtasidun. Kuna wale ambao ni as-sabiqun as-sabiqun, wale ambao wako mbele, walio karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, waliotangulia. Na kuna wale ambao ni ashabu yamin muqtasidun, wako kati na kati. Na hapa kuna umuhimu wa kusahihisha mafhumu ambao ni mbaya, na wengi katika watu wameleleka na mafhumu kama hiyo na imeenea pale wanapokuwa ni wenye kufahamu mawalii wa Allah. Kuna upungufu mkubwa sana. Qad takunu waliyan lillah wa anta la tadri annaka wali. Kuna baadhi ya watu waona kuwa ni lazima wali ajue kuwa mimi ni wali wa Allah. La, wewe waweza kuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hujui kuwa wewe ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wengi katika watu leo imeingia katika akili zao kuwa ili mtu awe wali mpaka afanye vitu vya ajabu ajabu, atembee juu ya maji, aruke juu ya hewa, sio afanye vituko gani, afanye hivi afanye vile, akisema kile kitu fanyika hivi chafanyika, jiwe geuka hamri la geuka amri. Wala hiyo si mizani, bali yawezekana kuwa mtu akawa tu katika msimamo wa sawa, istiqama, na hiyo ikatosheleza kuwa ni karama kubwa Allah amempa katika karamati al-awliya. Miongoni mwa karamati al-awliya ambazo Allah anawapa kuwa na istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatosheleza hiyo kuwa ni karama kubwa sana. Al-karamatu al-haqiqiyya as-sahiha hiya fi luzum al-istiqama. Hiyo ni karama hakikia ya kikweli kweli, ya usawa kabisa. Falkaramatu luzum al-istiqama, fa idha kunta mustaqiman fahadhihi akbaru karamati Allah tabaraka wa taala allati yujriha Allah rabbul alamin ala yadik. Kwa hivyo ikiwa wewe uko katika istiqama, hiyo ni katika karama kubwa Allah amekupatia. Alhamdulillah, uko katika khairi. Kwa hiyo ni muhimu ieleweke kwa si lazima wali wa Allah ajue kuwa mimi ni wali wa Allah. La, inawezekana hata hajui kwa yeye ni katika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyotaja, yatosheleza wewe kuwa katika istiqama, kuwa ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala dhakarahum Allah fi iddati mawadhi' fi kitabihi al-aziz fi awwal surati al-waqi'a wa akhiriha wa fi al-insan wal-mutaffifin wa fi surati Fatir. Hapa kote kumetajwa hawa au hivi vigawanyo vya hawa vipenzi na mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wal jannatu darajatun mutafadilatun tafadulan 'aziman wa awliya'u Allahi almu'minuna almuttaquna fi tilka ad-darajat bihasabi imanihim wa taqwahum. Na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna daraja tofauti tofauti za tofautiana, nyingine ni bora kuliko nyingine. Na mawali wa Allah waumini wa Mungu Katika daraja zile pia watakuwa kulingana na imani zao na uchamungu wao. Faman lam yataqarrab ila Allah la yaf'alu alhasanat wa la yatruku as-sayyi'at lam yakun min awliya illah. Yoyote ambaye hatajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akawa hafanyi mema wala hawachi maovu, mema anayoamrishwa yuyawacha, maovu aliyokatazwa ndio anayoyafanya, huyu hawezi kuwa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja. Fala yajuzu li ahadin an ya'taqida annahu waliyun lillah, wala haijuzu kwa yoyote kuitakidi kuwa huyu ni wali wa Allah. La siyama an takuna mahajjatuhu ala dhalika imma mukashafatun sami'aha minhu au naw'un min tasarrufin. Aswaso ikiwa hoja yake kubwa katika kusema kuwa huyu ni wali ni kuwa ameona mukashafa fulani, yani bimaana kuna jambo fulani hivi yeye limefichika, yeye akalijua, so yeye wali bwana. Na ndio maana wengine wakahalalisha mpaka kupiga bao, wakaona pia kupiga bao na kufanya ramli ni katika mambo yafaa, kwa sababu walii ndio yuwaweza kuona mambo kama haya, kisha ndio achukulia ni hoja. Au kuna mambo fulani amemwona akiyafanya, chukulia ule ni walii wa Allah. La. Kwa hivyo fikra kama hii iliyoenea ya kuwa mtu akijiepusha na kufanya mambo mema akafanya maovu, basi wabakia kuwa ni katika mawalii wa Allah, bali ni katika mawalii wakubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. La yanbaghi an yakuna kadhalika, bali huyo atasifiwa ni katika auliya ash-shaytan. Lazima kwa hivyo tujue tofauti baina mawalii wa Allah na mawalii wa shaytan. قال فلا يجوز لأحد أن يستدل بمجرد ذلك عن كون الشخص أو على كون الشخص وليا لله وإن لم يعلم منه ما ينقض ولاية الله. فكيف إذا علم منه ما يناقض ولاية الله؟ Kwa mambo kama haya kuwa nimemsikia akizungumza mambo ya ajabu, nimemwona akifanya mambo ya ajabu, haifai mujarrad kwa hayo kumhukumu mtu kuwa huu ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa hujui mambo ya kinyume anayoyafanya na yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani bimaana ukimuona mtu kwa mfano afanya jambo fulani hivi, tasarruf fulani, haijuzu kwako wewe kusema kuwa yule ni walii wa Allah, pamoja na kuwa pengine hujamuona akifanya makosa. Haijuzu kusema hivyo kwa dalili hiyo, sababu si dalili. Vipi mtu ambaye wafanya kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha wewe useme nani ni wali kwa hoja kama hizo? مثل أن يعلم أنه لا يعتقد وجوب اتباع النبي صلى الله عليه وسلم باطنا وظاهرا، كما kwa mfano ujue kuwa huyu mtu haitakidi wajibu wa kumfuata Mtume sallam kwa batin na kwa dhahir, bali ya'taqidu annahu yattabi'u ash-shar'a adh-dhahira duna al-haqiqati al-batina. Yani yaquluna hum anna ash-shar'a adh-dhahir inma jaa lil-awam, au mawali feki yao, mawali wa kishetani, wao wasema kwa hizi ahkam dhahiri, hizi swala, zaka, haji, hizi wakiwa awamu. Lakini sisi tuna mambo ya ndani, tuna mambo ya ndani ndani. Yani bimaana ukiniona mimi siswali usifikirie siswali, na mambo makubwa. Na mmoja amekaa kwake amewalika jamaa, kisha watu ombe aya ishaadhiniwa, twende tukaswali. Nendeni nendeni mkaswali, nendeni mkaswali. Jamaa huenda kuswali, akirudi yuko pale pale. Ah, mbona huyu ambiwa wali na hajaswali? Sasa mimi naswali kule kwenye Al-Kaaba. Ni wakati mwana kuswali misikiti yenu hii, sio kufeli kufeli huku sio wapi. Mimi naswali Al-Kaaba na niko Mombasa, uonaje? Hao watu wapuzi kama hawa si mawalii wa Allah, hao ni mawalii wa sheitani, ni waongo katika hayo wanaoyadai. Kwa hivyo akasema kuwa shar'i hii iko dhahir na batin. Kwa hivyo ile dhahiri yafuatwa na awam kama wanavyogawanya wao.
Au ya'taqidu anna liawliya'i llahi tariqan ila Allah ghayra tariqi al-anbiya alayhim salatu wassalam, au akajua kuwa mtu ana itikadi ya kuwa njia za mawalii sio zile njia walizokuja nazo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, huyu haiwezekani kuwa wali. Fa'ala hadha faman adhhara alwilayata wa huwa la yuaddi alfara'id, kujengea hayo, yoyote ambaye atadhihirisha kuwa yeye ni wali na atekelezi faradhi, wala yajtanibu almaharim, wala jiepushi na ya haramu, bal qad yati bima yunaqidhu dhalika, bali huenda akayafanyia kinyume na hayo. Lam yakun li ahadin an yaqula hadha waliyullah, haijuzu kwa yoyote aseme kuwa huu ni wali wa Allah, haijuzu. وليس لأولياء الله شيء يتميزون به عن الناس في الظاهر من الأمور المباحات، wala mawali wa Allah hawana jambo la dhahiri hivi linalotofautisha wao na watu wengine. Bimaana hakuna nguo maalumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pengine labda amekuwekea wewe ukiwa wali utavikwa. Bali Mtume za sallama aeleza mfano, rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Sasa mtu kama huyu unaweza kumwona matimtimu nywele nini si chochote ukimwona, madfu'un bil abwab, law kama atakuja mlangoni utamfukuza, lakini ana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna alama fulani ya dhahir inaonyesha kuwa huyu ni wali na huyu si wali, hakuna. وليس من شرط ولي الله أن يكون معصوما لا يغلط ولا يخطئ، ولا si katika sharti ya wali wa Allah awe ni maasum, hakosei kabisa, la, bali yajuzu an yakhfa alayhi ba'd ilmi sharia, bali yawezekana baadhi ya ilmu ya sheria ikafichika kwake. Wayajuzu an yashtabiha alayhi ba'd umuri ad-din, na yajuzu kwake yeye pia, yani yawezekana kwake yeye pia baadhi ya mambo ya dini yakamkanganya, hata akawa mwanachuoni mkubwa kiasi gani, hata akafikia daraja gani kwa mfano ya ilmu na ni wali wa Allah, yawezekana kukosea. Isma imewekewa kwa mitume wa Allah alayhi salatu wasalam peke yao, ama waliobakia ambao si mitume, hata akawa wali, kuna mambo ya dini yaweza kuwa hayajui, na kuna mambo ambayo yaweza kumkanganya katika dini. Walihadha lamma kana waliyullah yajuzu an yaghlata lam yajib ala an-nas al-iman bi jami'i ma yaquluhu man huwa waliyullah au waliyun lillah lialla yakuna nabiyya. Na kwa sababu huyu wali wa Allah yawezekana kukosea, ikawa si wajibu kwa watu kuamini kila analolisema. Hizi ni itikadi za kisufi bwana, si itikadi za kisunni. Sio kila analolisema mtu lazima ta. Ndio Imam Malik akatoa kauli, kullun yu'khadhu min qawlihi au yuraddu, kila mmoja ambaye si mtume illa sahib hadha al-qabr, si maadamu si mtume sallam, kauli yake yaweza kuchukuliwa kurejeshwa, ama kuweka lazima ufuate, lazima uwe mshafi wewe, usipomfuata Imam Shafi wewe kuna kitu kama hicho. Lazima la itaangaliwa kama atakavyoeleza Sheikh al-Islam rahimahullah. Sababu si mtume, ukifanya hivyo basi ni mtume, ashakuwa mtume. Lianna hadha al-maqam laysa illa lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, cheo hiki hana yoyote isipokuwa mtume sallam. Wa huwa an tu'mina bi jami'i ma yaqulu, laysa hadha al-amr illa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yani kila anachokisema lazima uamini, la, isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukifanya hivyo utakuwa ushamfanya ni mtume, makosa. Bal yajibu an ya'rida dhalika jami'ahu ala ma jaa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anachokisema huyu kipenzi wa Allah, pamoja kuwa ni wali, Lakini kila anachokisema lazima kiwekwe katika mizani ya yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in wafaqahu qabilahu, kiafikiana nao akubali. Wa in khalafahu lam yaqbalhu, na ikiwa itakhalifu asikubali. Wa in lam ya'lam amwafiqun huwa au mukhalifun tawaqqafa fihi, na ikiwa hajui kuwa amepata ama amekhalifu, basi asimame asifuate mpaka awe na uhakika. Wannasu fi hadha albabi thalathatu asnaf, tarafani wa wasat. Na watu katika hili jambo, sema Sheikh al-Islam, wako namna tatu. Kuna wawili waliopiga mipaka na walioshuka kupita mipaka, na kuna kati na kati. Faminhum man idha i'taqada fi shakhsin annahu waliyun lillah wafaqahu fi kulli ma yadhunnu annahu haddatha bihi qalbuhu an rabbih wa sallama ilayhi jami'a ma yaf'aluhu. Wapo katika wale ambao wakiitakidi kuwa huyu mtu fulani ni walii wa Allah, basi ataafikiana naye kwa kila anachokidhania kuwa yule bwana amekizungumza kwa moyo wake kutoka kwa Mola wake. Kwa hivyo akawa kila anachokifanya ajisalimisha, kila anachokisema ajisalimisha na kukifuata. Na cheo hiki ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, cha kumfuata kwa kila anachokisema, kwa kila anachokifuata. Ni Mtume Muhammad sallam peke yake, ama mtu yeyote mwingine la. Ndio ukaona baadhi ya watu wakaingia katika mitego kama haya. Na fulani yule wali yule akisema chochote basi takuwa sawa. Kama kulikuja na kile kituko cha Sheikh Sharifu, kumbuka kuna kituko cha Sheikh Sharifu, eti mtoto amezaliwa ana elimu tayari, kibunga hicho kitoto kibunga bunga hivi kimelishwa lishwa baadhi ya ninio ya nusus za Biblia zile, basi kikajiona kimefika, nasikia kikafunguliwa skuli, kafeli kweli kweli kwenye skuli. Kutudanganya hapa. Yani mtu azaliwa, wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna shay'a, akutuambia tu basi. Akaja hapa Mombasa kwetu, wakati ule ilikuwa watu wajinga. Abu sasa njoo semesha Sharifu, wanani atakaye kusikiliza? Mpuzi wewe. Ana mpuzi tu huyo, atanzaliwa na elimu. Wakati ule msakini nasi yani atba' likulli nahiq. Akaulizwa wasemaje kuhusu maulidi? Nasema yafaa. Watu wasema takbir, msikia? Tusikia nini? Sema yafaa. Yule bwana ni wali yule. Wacha yeye. Angesema wali wa kikweli ambaye ni mwana wa chuoni mkubwa kwa yafaa, mwanzo watu watakana wakubali yafaa maifai mpaka warejee kwenye nini? Kwenye mizanu shara, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala si yoyote kuzungumza yafaa haifai katika sheria ya Allah. La, ma ala kayfak, sio unavyozungumza wewe unavyotaka wewe, la, haiji moja kwa moja tu ukisema tu sawa sawa, na tena mtu akukhalifu lazima hiyo hivi. Shekhe, taratibu baba, taratibu. Chochote unachokisema lazima kirejeshwe katika mizani, kiangaliwe ni haki ama ni batil. Ni haki ifuatwe, ni batil atarejeshwa mwenyewe kaina manka vile atakavyokuwa. Na hii ndiyo tarbia salafia ambao watakikana wanafunzi walelewe nayo, kama atakavyoeleza hapa Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala. قال ومنهم من إذا رآه قد قال أو فعل ما ليس بموافق للشرع أخرجه عن ولاية الله بالكلية وإن كان مجتهدا مخطئا. Na wako wale ambao wamepita mipaka, kuwa wakimuona yule ambaye anasibishwa na wilaya, kwa mfano kuna jambo fulani hakuwafiki sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamtoa katika uwalii kizima kiuzima uzima, bimaana ashakuwa huyu sasa nani, si walii tena wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata akiwa ni mujtahid amekosea. Wa khiyaru al-umuri awsatuha, Na mambo yaliyo bora kabisa ni ya kati na kati. Wa huwa an la yaj'ala ma'suman alla yaj'ala alla yuj'ala ma'suman la an la yaj'ala ma'suman au ma'thuman idha kana mujtahidan mukhti'an, asimfanye kuwa huyu ni maasum, kuwa hakosei au ni mkosi moja kwa moja, ikiwa ni mtu mujtahid amekosea. Fala yutba'u fi kulli ma yaquluhu, hafuatwi katika kila anachokisema. Kila anachokisema afuatwe, hakuna kitu kama hiki. Wala yuhkamu alayhi bilkufri walfisqi ma'a ijtihadi, wala tuwezi kumhukumu kuwa amekufuru ama ni fasik kwa jambo ambalo amejitahidi, naye ni mtu wa kujitahidi. Walwajibu ala nnas ittiba'u ma ba'atha Allahu bihi rasulahu sallallahu alaihi wasallam, wajib juu ya watu ni kufuata yale ambayo Allah amemtumiliza nayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala waqad ittafaqa salafu al-umma wa a'immatuha ala anna kulla wahidin yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kwa itifaqi ya salafu al-umma na maimamu katika hii dini kuwa kila mmoja huchukuliwa kauli yake au huachwa isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min alfuruqi baina al-anbiya'i wa ghayrihim, na hii ndiyo katika tofauti baina ya mitume na wengine. Fal-anbiya'u salawatullahi wa salamu alayhim yajibu lahum al-imanu bijami'i ma yukhbiruna bihi 'ani Allahi azza wa jalla, mitume mwanzo wao wenyewe ni wajibu juu yao kuamini kila walichotumilizwa nacho na Allah subhanahu wa ta'ala. Watajibu ta'atuhum fi ma ya'muruna bihi, na hapa itakuwa ni wajibu kwa umma wao kuwafuata katika kila walichokiamrisha. Bikhilafi al-awliya fa innahum la tajibu ta'atuhum fi kulli ma ya'muruna bihi, kinyume na mawali sio wajibu kufuata kila anachokiamrisha. Wala al-imanu bijami'i ma yukhbiruna bihi, wala kuamini kila ambacho wanachokizungumza na kutupa habari nacho. Bal yu'radu amruhum wa khabaruhum ala alkitabi was sunnah, bali chochote wanachokisema kitawekwa katika mizani ya Qur'an na Sunna. Chochote kinachosemwa na hawa mawali kitawekwa katika mizani ya Qur'an na Sunna. Fama wafaqa alkitaba was sunnah wajaba qabuluhu, kile kinachowafikiana na Qur'an na Sunna ni wajibu kukifuata, sio kwa sababu ya yule wali aliyezungumza, la, kwa sababu imeafikiana kauli yake na Qur'an na Sunna, ndio ni wajibu kufuata. Wama khalafa alkitaba was sunna kana mardudan, na ukhalifu Qur'an na Sunna tarejeshwa mwenyewe. Wa in kana sahibuhu min awliya'i llah wa kana mujtahidan ma'dhuran fima qalahu lahu ajrun ala ijtihadihi لكنه إذا خالف الكتاب والسنة كان مخطئا، وكان من الخطأ المغفور إذا كان صاحبه قد اتقى الله ما استطاع. Na hii nafikiri iko wazi sana, iko wazi sana. Ikiwa yule aliyefanya hivyo hata akiwa ni katika vipenzi vya Allah, ni walii, amejitahidi, ana udhuru katika kile alichokisema, ana ajri ijtihadi yake, lakini amekhalifu Qur'an na Sunna, amekosea na kosa lake atasamehewa ikiwa yule mtu amemcha Allah kwa kadri ya vile anavyoweza, ile ijtihadi yake ikamfikishia hapo. Wa hadha alladhi dhakartuhu min anna awliya Allah yajibu alayhim al-i'tisam bilkitabi was-sunnah wa annahu laysa fihim ma'sumun yasughu lahu aw lighayrihi ittiba'u ma yaqa'u fi qalbihi min ghayri i'tibar بالكتاب والسنة هو مما اتفق عليه أولياء الله عز وجل. Haya aliyoeleza hapa juu kuwa walii ni wajib juu yao mawalii kushikamana Qur'an na Sunna, na wala hakuna kati ya wao maasum, na wala hakuna uwajibu wa kuwafuata kwa kila wanachokisema isipokuwa kwa kuzingatia Qur'an na Sunna. Hili jambo wameafikiana nalo mawalii wote wa Allah. ومن خالف في هذا فليس من أولياء الله سبحانه Alladhina amara Allah biittiba'ihim, anayekhalifu katika hili si katika mawali wa Allah ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuwafuata, bal imma an yakuna kafiran wa imma an yakuna mufritan fil jahl, imma awe ni kafir ametoka katika Uislamu waliyadhu billah, ikiwa aitakidi kuwa yeye lazima afuatwe katika kile anachokisema, lazima kama vile anavyofuatwa Mtume sallam, atakuwa amekufuru, au aweza kuwa ametupa mipaka katika ujinga, ni mmoja katika wawili. Wa kathirun minan nas yaghlatu fi hadha almawdi, wengi katika watu hukosea, wengi sana. Fayadhunnu fi shakhsin annahu waliyun lillah wa yadhunnu anna waliya Allahi yuqbalu minhu kullu ma yaquluhu. Mwanzo aweza kudhania mtu fulani wali wa Allah, kisha adhania kuwa yule wali wa Allah lazima kila anachokisema kikubaliwe. Wayusallamu ilayhi kulla ma yaqulu, kila anachokisema basi watu wajisalimishe wafuate. Wayusallamu ilayhi kulla ma yaf'aluhu wa in khalafa alkitaba was-sunna, na watu wasalimishe kwa kila anachokifanya hata kikhalifu Qur'an na Sunna. Na ndio pale basi ukampata mwalimu aitakidiwa kuwa huyu ni walii, apita yule mtoto amshika makalio kama wanaofanya baadhi ya masufi, mshika makalio yule mtoto. Ah, mbona mwalimu afanye hivi? Wewe uniamini? Uniamini mimi? Ah, basi nikuamini paka huku. Hata kama uwaliwe wajiita waliwe, wewe wali wa shetani, si wali wa Allah. Sababu ukipima hiki kitendo katika mizani ya Qur'an na Sunna ni kitendo kiovu. Ni muongo huyo, ana mengine anayoyalenga, si usawa. Haya mambo si ati wasingizio, wallahi yafanyika kweli. Mimi najua mtu amefanyiwa hivyo na ndio ikawa sababu yeye kuacha usufi, ikawa kheri. Ah, sema siwezi kufuata watu hawa fanya vituko kama hivi, mimi siwezi kufuata. Allahu musta'an. قال فيوافق ذلك له ويخالف ما بعث الله به رسوله الذي فرض الله على جميع الخلق تصديقه فيما أخبر وطاعته فيما أمر، وجعله الفارق بين أوليائه وأعدائه وبين أهل الجنة وأهل النار وبين السعداء والأشقياء. فمن اتبعه كان من أولياء الله المتقين وجنده المفلحين وعباده الصالحين، ومن لم يتبعه كان من أعداء الله الخاسرين المجرمين. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى akieleza huyu aliye katika makosa ambaye atamdhania mtu ni wali akachukua kila anachokisema, asema akawa atamuwafiki yule akakhalifu yale ambayo Allah amemtumiliza nayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Allah amefaradhishia juu ya waja wake wote kumsadikisha aliyokuja nayo, kumtii yale atakayoamrisha, na akamjaalia kuwa ndiyo tofauti inayotofautisha baina ya vipenzi wa Allah na maadui wake, na baina ya watu wa peponi na wa motoni, na baina ya wale waliofaulu na walioangamia. Mwenye kumfuata atakuwa ni kipenzi wa Allah, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika jeshi lake la wale waliofaulu na waja wake wema, na ambaye hatamfuata atakuwa ni katika maadui wa Allah waliokhasirika, waovu. Huyu vipi utamwacha, ambaye ndiyo mizani wa mambo yote haya? Fatajuruhu mukhalafatu ar-rasuli wa muwafaqatu dhalika ash-shakhs awalan ila al-bid'ati wad-dhalal wa akhiran ila al-kufri wan-nifaq. Au ikawa kutamvuta yeye kule kumkhalifu Mtume sallam na kumwafiki yule mtu mwanzo kwenye bid'a na upotofu, pili kwenye ukafiri na unafiki, mwisho tamvuta huko. Watajidu kathiran min haula'i umdatuhum fi i'tiqadi kaunihi waliyan lillah annahu qad sadara anhu mukashafatun fi ba'd al-umur au ba'd at-tasarrufat al-khariqati lil'ada. Hii ndio mizani. Hadha waliyu min awliya Allah, asema hivyo. Kwa nini? Kuna jambo fulani bana, kile kinaibiwa kile, hakuna mtu ajue, yeye anasema kingonda wapi? Kumbe ajua tumia nini? Mashetani. Huyu ndio wali huyo. Ni sahir pengine, sema ndio wali. Au afanya mambo ambayo ni ajabu ajabu, ajidunga na kisu wala afi, kumbe ni uchawi tu afanya.
Ama umuona bwana ameruka, ampanda uteo anruka juu ya hewa, ndio amefanya hivyo, lakini kwa kusaidiwa na mashetani. Hiyo si mizani. Walaysa fi shay'in min hadhihi al-umur ma yadullu ala anna sahibaha waliyun lillah, wala kuna chochote katika haya mambo kuwa ni dalili ya kuwa huyu aliyenayo ni wali wa Allah. Bal qad ittafaqa awliya'u Allah ala anna ar-rajula law tara fi al-hawa, hii ni kwa ittifaq, kwa ijma' ya mawali wa Allah kuwa lau kama mtu ataruka juu ya hewa au masha ala alma, au akatembea juu ya maji, lam yughtarra bihi hatta yundhara mutaba'atuhu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa muwafaqatuhu li amri wa nahyi, hafuatwi mpaka atizamwe kule kumfuata kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwafikiana kwake na maamrisho na makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa karamatu awliya illahi ta'ala a'zamu min hadhihi al-umur. Karamati al-awliya si kuruka bwana na kutembea juu ya maji tu, kuna mambo makubwa zaidi kuliko hayo. Kama mtu kuwa katika istiqama katika sheria ya Allah subhanahu, hiyo ni karama kubwa kuliko kuruka juu ya hewa. Wa hadhihi al-umur al-khariqatu lil'ada wa in kana sahibuha waliyan lillah, na haya mambo ambayo si ya kawaida, yamepita hali za kawaida, hata ikiwa mtu ni wali wa Allah, faqad yakunu aduwan lillah, yawezekana mambo kama haya yakapita kwa mtu ambaye ni adui wa Allah. Fa inna hadhihi al-khawariqa takunu likathirin min al-kuffari wal-mushrikin wa ahli al-kitab wal-munafiqin, wa takunu li ahli al-bid'a, wa takunu min ash-shayatin. Mambo kama haya ya kupita ile hali ya kawaida yaweza kupatikana kwa wengi katika makafiri na washirikina, ahlul kitab, wanafiq, watu wa bid'a, na haya yatokamana na mashaitani. Fala yajuzu an yudhanna anna kulla man kana lahu shay'un min hadhihi al-umur annahu waliyun lillah. Haijuzu mtu kudhania kuwa kila aliye na mambo kama ameruka amfanyie hivi basi huyu ni wali wa Allah. Si lazima. Bali ya'tabiru awliya Allah bisifatihim wa af'alihim wa ahwalihim allati dalla 'alayha alkitab was sunnah, bali uzingatia mawali wa Allah kwa maneno yao, sifa zao, vitendo vyao, ahwali zao ziwe zalingana na Qur'an na Sunna. Hadha huwa al-faisal والفارق بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان. Hapa ndio kwenye utapambanua baina ya watu wawili. Qala wa yu'rafuna بنور الإيمان والقرآن وبحقائق الإيمان الباطنة وشرائع الإسلام الظاهرة. Mawali wajulikana kwa nuru ya iman na Qur'an na uhakika wa iman ndani ya nyoyo zao na kufuata kwao sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dhahiri yao. Thumma qala, wacha tumalizie, sio tumalizie. Qala waqad ittafaqa salafu al-ummati wa a'immatuha wa sa'iru awliya'i Allah ta'ala على أن الأنبياء أفضل من الأولياء الذين ليسوا بأنبياء. واتفاق سلف الأمة لما إمام wote waliobakia wameafikiana kuwa mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala wote wameafikiana kuwa mitume ni bora zaidi kuliko mawalii ambao si mitume. Kwa nini amesema ambao si mitume? Kwa sababu aslan mitume wote ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu nabiyyin wali walaysa kullu wali nabi. Kila mtume ni wali na sio kila wali ni mtume. Sasa kuna baadhi ya watu waona kuwa wali wa ummati Muhammad ni mbora kuliko mtume wa Banu Israili, kama alivyosema yule bahafidhi yule khurafi anayekuja huku, hadha al-khurafi asema kuwa mawali katika ummati Muhammad ni wabora kuliko mitume katika Banu Israili. Kisha dalili yake al-Imam Shadhili zungumza hivyo. Al-Imam Shadhili ameota, amemuota nani? Mtume sallam amekaa katika majlis pamoja na Musa na nani na mitume wengi wamekaa. Fadakhala alaihim al-Imam al-Ghazali, akaingia al-Imam al-Ghazali sababu wao mtamutakidi ni katika mutasawwif rahmatullah alayhi.
Katika mawalii wasema Musa akamuuliza masmuk, qala Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Sema akamuuliza astaghfirullah, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii iko kwenye clip, nenda kaangalia utaiona, iko kwenye clip kwenye YouTube wazungumza. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu katika umma wako, mimi namuuliza jina lake, yeye asema jina lake paka babu yake paka nani, nani amwambia nataka kujua yake. Akamwambia wa anta lamma su'ilta wa ma tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya tawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala sadaqta ya Muhammad sadaqta, al-awliya min ummatika afdalu min anbiya bani Israil. Salala salala. Hii ndio dalili za kuotaota hizi. Hawa jamaa wa muflisina, hamna hoja isipokuwa naota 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 naota. Wewe ukiota shauri yako, ota tu, enda chooni ukojoa, utakuja kumwaga ninio. Ukiamka umejininia, umejitekelezea haja yako ndogo juu ya kitanda. Wewe ota sana tu, waota tu wewe. Ukiota ndini, usubuhi ukiamka waambia watu ndini ya Allah sallallahu alaihi afia. Na dini ya masufi iko namna hiyo, yajengewa mambo ya ndoto ndoto tu. Yule amelala ameota, yule amelala ameota. Haiwezekani walii kuwa mbora kuliko mtume, kwa sababu mitume wote ni mawalii, lakini sio mawalii wote ni mitume. Chukua hiyo kaida. Qala waqad rattaba Allahu ibadahu as-su'ada al-mun'ama alayhim arba'a maratib. Allah amewaweka waja wake wema aliyowaneemesha katika martaba manne. Faqala Allah ta'ala waman yuti' Allah war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tizama ameanza na nani? Na manabii ndio walioko daraja ya juu kabisa. Walahumul karamatu allati yukrimu Allahu biha awliya'ahu almuttaqin, na wana karama ambazo Allah huwakirimu nazo waja wake wenye kumcha. Wa khiyara awliya'i llahi karamatuhum lihujjatin fi ddin, na wabora katika mawalii wa Allah zile karama anazowapa awapa zile karama kwa sababu iwe ni hujja katika hii dini. Au lihajatin bilmuslimin, au iwe Waislamu kwa mfano wana haja ya jambo fulani. Kama kwa mfano Waislamu wana haja ya mvua sana, akaomba yeye Allah akaiteremsha mvua. Pia yawezekana. Kama kanat mu'jizatu nabiyihim sallallahu alaihi wasallam kadhalika, kama ilivyokuwa miujiza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ilikuwa namna hii. Wa karamatu awliya illahi inma hasalat bi barakati ittiba'i rasulihi sallallahu alaihi wasallam au rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na karamati al-awliya zimepatikana kwa baraka ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahiya fi al-haqiqa tadkhulu fi mu'jizati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni muhimu sana kufahamu uhakika wa hizi karamat zaingia katika miujiza nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Allah akupa hizo karamat. Wa mimma yanbaghi an yu'raf anna al-karamat qad takunu bihasabi hajati ar-rajul, hizi karamat zaweza kuja kulingana na haja ya mtu. Fa idha ihtaja ilaiha lidha'fi al-iman, ikiwa yuhitaji hizi karamat kwa sababu ya udhaifu wa imani yake, au almuhtaju atahu minha ma yuqawi imanahu, au yule anayehitaji basi atapata ile karamat kiasi ambacho kitatia nguvu imani yake, wayasuddu hajatahu, na kumtekelezea haja yake, wayakunu man huwa akmalu wilayatan lillahi minhu mustaghniyan an dhalika, na mwingine ambaye uwalii wake umekamilika zaidi hahitaji hivyo. Kama kwa mfano sema mimi naomba nitembee juu ya haya maji, nitazidi kuwa na imani. Kitembea juu ya maji mimi nitazidi kuwa na imani, mfano. Kisha Allah ampe karama awe atatembea juu yake, imani yake itazidi ama itazidi? Itazidi. Bimaana imani yake kabla hapo ilikuwa na nini? Na udhaifu. Mnafahamu nazungumza nini? Na mwingine hahitaji kutembea juu ya hayo maji mpaka ikamilike imani yake, tayari yuamini na imani yake ina nguvu, hahitaji. Kwa hiyo huenda karama mtu akapewa kulingana na udhaifu wa imani yake alikuwa nayo, ili kumtilia nguvu katika imani yake.
Si mnifahamu nazungumza nini? Ndio anaokusudia Sheikh al-Islam rahmatullahi alayhi. Fala yatihi mithlu dhalika li'uluwi darajatihi wa ghinahu anha. Mwingine aweza kuwa hahitaji ile, ikawa ile jambo halipati kwa sababu halihitaji, ametosheleka. La li naqsi wilayati, sio kuwa uwali wake uko chini kulingana na yule, la. Walihadha, sikiza hapa mfano mzuri, akasema kanat hadhihi al-umuru fi at-tabi'ina akthara minha fi as-sahaba. Haya mambo kwa tabi'ina yalikuwa zaidi kuliko sahaba, wao bora kuliko masahaba. La, bikhilafi man yajri ala yadayhi al-khawariq lihuda al-khalqi wa lihajatihim fahaula'i a'zamu darajatan. Tizama masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, daraja yao iko juu zaidi. Allah aweza kuwapa karamat ambao ni sababu ya watu kuongoka, alayhim ridwanullah. والناس في خوارق العادات على ثلاثة أقسام. سبحان الله، شيخ الإسلام namna anavyogawanya watu katika haya mambo ambao si ya kawaida, hizi karamat, wako katika vigawanyo vitatu. Qismun yukadhibu biwujudi dhalika lighairi al-anbiya, kuna kigawanyo ambacho wasema maadamu si mtume hawezi kuwa na hilo jambo. Warubama saddaqa bihi mujmalan, au aweza kuamini lakini kwa ujumla. Wakadhaba ma yudhkaru lahu an kathirin minan nas, kama kija kielezo kila anachokieleza haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Likaunihi indahu laysa min al-awliya, si katika mawali kwake. Yaqulu laysat hunaka hadhihi al-umur, sema hakuna mambo hayo kabisa. Hawa ni kigawanyo. ومنهم من يظن أن كل من كان له نوع من خرق العادة كان وليا لله. Na kuna wengine ambao kila kitu ambacho kitafanywa si cha kawaida yeye, basi yule wali yule. Fahamu, ashachukuliwa ni wali. Wa kila al-amrayn khata, na mambo yote mawili yani ni makosa. Walihadha tajidu anna haula'i yadhkuruna anna lilmushrikina wa ahli alkitabi nusara yu'inunahum ala qitali almuslimin. Na watu kama hao utawapata wazungumza sema wale washirikina na ahli alkitab wana watu wanusuru katika vita dhidi ya nani? Dhidi ya Uislamu, tuseme katika majini wawasaidia. Wa annahum min awliya illah, kwa kufanya hivyo itakuwa wale basi ni mawalii wa Allah, wakawa waghurika. Wa ulaika yukadhibuna an yakuna ma'ahum man lahu kharqu 'ada, na upande wa pili hao wengine wasema haiwezekani watu kuwa na nini na hizi karamati ama mambo ambayo yamepita ile hali ya kawaida iliyozoeleka. Wasawabu alqawlu athalith wa huwa anna ma'ahum man yansuruhum min jinsihim, kweli wanao wanawanusuru wa kufar na washirikina, lakini watu ambao ni kama wao, la min awliya illahi azza wa jalla, wala sio katika mawalii wa Allah azza wa jalla. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen wa fima nuqila kifayatun insha Allah ta'ala, wa man arada almazid falyarji' ila al-asl, wallahu almuwaffiq. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.